Mchungaji Mashimo, tukiachana sasa na habari ya Gwajima, tukirudi upande wako, tunakumbuka nilifanya interview na wewe, uliniambia ulifukuzwa kwenye kanisa lako na ukawa na kanisa lako liko Mbezi kule, na maendeleo mpaka sasa hivi hatujafahamu umeishia wapi. Labda tuweze kutufahamisha kidogo.
Mimi husema sasa hivi bwana, baada ya kufanya mkesha kumwombea Wema Sepetu ili ni cost, viongozi wale wa dini wakasema kwamba kwa nini unaombea watu wenye dhambi? Lakini Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya watu wenye dhambi. Hata mimi ni mwenye dhambi, lakini Yesu alikuja kwa ajili yangu, akafa kwa ajili yangu, akanikomboa. Na baada hapo akatutuma kwenda kutangaza habari njema kwa watu kama wale. Lakini kanisa lile likaona kama mimi sifai. Na baada hapo pia mitume na manabii wa Tanzania baada kuona kwamba Mungu kila jambo linaloonyesha inatimia, nao kama kufanya njama sasa. Na maana hata ukumbi kwa natumia kwa ameuchukua. Maana nimetolewa kwenye ukumbi. Sasa naabudu chini ya mti. Na washirika na wakazi wa Dar es Salaam hapa kukaa chini ya mti ni shida. Wanataka kufika kwenye kanisa ambayo ina marumaru. Na mimi hata paa sina pale. Nimeweka hapa na limevunjwa. Pale nimeweka limevunjwa pale. Kwa mimi niombe tu kama kuna mtu ambaye ataguswa kusupport injili kwa ajili ya kanisa, aje tukifanya kazi za Mungu. Au aniambie mchungaji Mashimo, niko tayari kusupport kazi za Mungu. Niko tayari kufadhili huduma ya Mungu. Nitafurahi sana. Sababu Mungu amenipa kitu, nina nguvu za kipekee. Nikimwambia ni Mungu akinipa maono yote neno litaja lazima litokee. Kwa hiyo Mungu amenipa vitu vya msingi. Viko vizuri sana. Mungu ni shahidi. Watanzania ni shahidi. Kila ninavyovisema vinatokea kwa majira na tarehe zake. Kwa sasa mimi kweli kanisa ninalo, lakini naabudu chini ya mti. Niliweka hema juu, wamevunja hema pia. Kwa hiyo bado sina eneo maalum. Kwa hiyo nikipata mtu asema mchungaji Mashimo yuko tayari kusupport huduma kazi za Mungu, nitafurahi sana.
Sawa sawa, mchungaji anawaomba wale ambao sasa hivi au wadau mbalimbali ambao wanamwangalia kupitia online TV ya Kaskazini, kama mna uwezo wowote wa kumsaidia akapata sehemu la kufanyia ibada, basi unaweza ukamtafuta pia kupitia namba zake za simu, tutaziweka hapo chini, mtaweza kuwasiliana naye. Mchungaji, tuliona umemwekea maombi makubwa sana Wema Sepetu. Lengo lako kubwa kwa Wema Sepetu lilikuwa ni nini? Tukiachana labda alikuwa ni mtenda dhambi na vitu vinginevyo, wewe lengo lako lilikuwa ni nini kwa Wema Sepetu?
Wema Sepetu ni mtoto wa Mungu. Umeelewa? Lengo kubwa ni kwamba tu aendelee kutembea katika njia ya kumpendeza Mungu. Ndio lengo langu kubwa sana. Amjue Mungu na muishi Mungu. Hapo ndipo neema ya Mungu itaonekana na neema ya Mungu itathibitika. Kwa lengo langu ni kwamba nimuone akibadilika. Na ndio maana mpaka leo hii Wema amebadilika. Si Wema wa jana, si wa juzi. Amekuwa ni tofauti kabisa. Kwa lengo langu ni hilo tu. Wema aendelee kukaa vizuri, amtafute Jehova, shindane na Kristo, amwamini Mungu, aendelee kutembea, aendelee kubadilika na tayari anabadilika kwa sababu ndani yake Wema ana vitu vya thamani. Mungu amemwekea tunu ambao wengi hawana. Kumbuka Wema Sepetu amepita majaribu mengi sana. Ingekuwa hana neema ya Mungu ndani yake, angekuwa ameshajinyonga muda mrefu au kukata tamaa ya maisha, lakini Mungu amemshika, Mungu anamuongoza na Mungu amemsaidia na amemwezesha. Kwa hiyo lengo langu mimi nafurahi ninapomuona anaendelea vizuri.
Katika baadhi ya interview ambazo nilishawahi kufanya na wewe nyumbani kwako pale, tuliona ulizungumza kwamba Wema Sepetu ana uwezo wa kupata mtoto, bali watu ambao walikuwa anatembea nao walikuwa hawana baraka hizo kutoka kwa Mungu. Mpaka this time tunaona bado Wema hana mtoto.
Unajua Mungu anajua vitu vyote. Mungu anajua kwamba Wema akizaa na huyu, umeelewa, atamsumbua. Umeelewa vizuri? Unajua kuna watu wanaingia kwenye ndoa kama mtego, wamtumikishe wamtumie, hawana upendo wa kweli. Kwa Mungu vitu vingine anavizuia. Wema alivyoona hivyo, yani Wema hana shida ya uzazi. Nilivyoona mimi, hana shida ya uzazi, wala sio mgumba, ni mzima kabisa. Isipokuwa Mungu anazuia wale watu sio sahihi kwake. Umeelewa vizuri? Na ndio maana hata yule bwana alipojitokeza kwamba anataka kumuoa Wema, nilisema ukweli kwamba huyu aliyempata sio, na nikatabiri nikasema atakayomkuta, na akamkuta kama nilivyotabiri. Kwa vitu vingine vya msingi viko wazi. Umeelewa? Kwa vitu vingine Mungu anavizuia kwa makusudi kwa ajili yake mwenyewe. Walikuwa watu wake wazuri tu, wengine kina Masukangi, sasa wako wapi?